Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Dominika ya 26 ya mwaka B wa Kanisa. Somo letu la kwanza litatoka katika kitabu cha Hesabu sura 11 aya 25 hadi 29. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6, na Injili takatifu inatoka katika Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 38 hadi 43, ya 45, 47 hadi 48. Tusikilize Injili. Yohane alimwambia Yesu, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, usimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya. Kwa sababu hiyo asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amin nawaambia hawatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda jehanamu kwenye moto usiozimika. Na mguu wako ukikosesha ukate. Afadhali kuingia uzima ukiwa kiwete kuliko kuwa na miguu miwili ukatupwa katika jehanamu. Na jicho lako likikukosesha ling'oe, ulitupe. Ni afadhali uingie katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na ukatupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, katika Dominika yetu hii ya 26 ya mwaka B wa Kanisa, wazo kuu ambayo tunapata katika masomo yetu ni kukata vile vilema ambavyo vinatufanya tushindwe kumheshimu Mwenyezi Mungu, tushindwe kumwabudu Mwenyezi Mungu. Vilema vile ambavyo vinatufanya tushindwe kuonana na Mwenyezi Mungu uso kwa uso, tushindwe kupata ule ufalme wa Mungu. Vilema vile ambavyo vinatufanya tushindwe kupata maendeleo ya kimwili na kiroho. Kilema cha kwanza ambacho tunachoalikwa kukikata katika Dominika hii ya 26 ni juu ya kujiona kwamba tunastahili zaidi kupata neema za Mwenyezi Mungu kuliko watu wengine. Pale tunapojihisi kwamba Mwenyezi Mungu anatakiwa atubariki sisi zaidi na wala sio watu wengine, kujiona kwamba sisi tunastahili zaidi kupata zaidi, lakini hawa watu wengine ambao wanataka kumtukuza Mwenyezi Mungu au wanamtukuza Mwenyezi Mungu basi kwa namna tofauti na sisi hawastahili. Hiyo ni kitu cha tofauti. Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha kwamba yeye anavyotoa baraka zake hachagui, habagui, anatoa kwa watu wote. Tunaona katika somo la kwanza ambapo Musa akiwa anaendelea na safari yake na wana wa Israeli jangwani, Mwenyezi Mungu anamtuma aweze kuteua watu 72 ambao watamsaidia katika kazi yake ya utungaji. Lakini katika kuchagua watu 72, watu 70 anakuwa nao katika sehemu moja ambapo Mwenyezi Mungu anawapa roho yake, ambapo wanafanya kazi ya kutabiri, kazi ya kueneza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kuwapa neno la matumaini watu wa Mwenyezi Mungu, na watu wanapata faraja ya Mwenyezi Mungu. Na Musa anapata ahueni, anapumzika kidogo kwa kazi nzito ambayo alikuwa akiifanya. Watu hawa wanakuwa kama msaada. Mungu anamletea Musa kama msaada Kuleta neema, kuleta baraka kwa watu wengine. Mungu anafungua baraka kwa watu wengine. Lakini tunaona watu wawili miongoni wale ambao Musa aliwateua hawako katika kundi. Baada ya watu kusikia neno la Mungu, kuna kundi jingine, watu wawili wako kambini. Watu wanaporudi kambini wanaendelea kupata neno la Mwenyezi Mungu kupitia watu wawili ambao walibaki nyuma. Mungu bado aliweza kuwabariki wakiwa huko huko waliko, na bado watu walipata nafasi ya kusikiza neno la Mungu wakiwa huko kambini. Lakini tunaona jambo la ajabu, watu wanakuja wanatoa ripoti kwa Musa kwamba bado kuna watu wananena huko, kwa nini usiende kuwakataza? Na Musa anawashangaa, anamshangaa Joshua, anamwambia sikutegemea kwa mtu kama wewe kuona wivu juu ya jambo hili la unabii ambalo watu wanalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ilitakiwa tufurahie kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu inaendelea. Hata sisi pia katika maisha yetu, mara nyingine tunahisi kwamba tunatakiwa tubarikiwe zaidi sisi, si watu wengine. Yawezekana pengine tunahisi kwamba pengine mimi natakiwa nijue zaidi kuliko mtu mwingine. Mungu anabariki mtu yoyote. Usijione wewe ni mtoto wa kipekee sana ama ni wa mtu wa muhimu sana kwamba unahitaji kubarikiwa na Mwenyezi Mungu zaidi. Hicho ndio hicho anachokionyesha Yoshua na mwenzake pale wanaporudisha, wanapoleta ripoti juu ili watu waweze kukatazwa. Kazi iwe kwa ajili ya watu wachache. Kazi ya Mwenyezi Mungu haisimamishwi na kiumbe chochote, lazima isonge mbele, na hiyo ndio tunayoalikwa. Tusijisi kwamba sisi ndio tumeandaliwa zaidi ama tunatakiwa tubarikiwe zaidi na Mwenyezi Mungu. Mungu anambariki kila mmoja wetu kwa nafasi yake, na hiyo ndiyo kazi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo ukuu wa Mwenyezi Mungu. Anabariki mtu yoyote kwa sababu wote tumetoka kwake. Kikubwa mimi na wewe lazima tumwamini yeye, na ndio tunachokiona katika somo letu la Injili, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anapowatuma mitume wake, wanakwenda huko barabarani, wanakutana na mtu akihubiri kwa jina la Yesu, wanamkataza, wanakuja wanatoa ripoti kwamba tumekutana na mtu ambaye anahubiri kwa jina lako. Kristo anawaambia kwamba mtu yeyote anahubiri kwa jina langu haiko kinyume changu na wala hawezi kunena mabaya juu yangu, kwa sababu tayari ameniamini kwamba nina nguvu, nina uwezo. Hakuna haja ya kumkataza. Kazi ya Mwenyezi Mungu lazima iendelee. Walihisi kwamba kwa kuwa sisi ndio Yesu ameshatuchagua, lazima tufuate, lazima tufanye sisi wenyewe, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Mwenyezi Mungu anatubariki tofauti. Hata katika shughuli zetu tunazofanya za kazini, watu wengine tunahisi kwamba tunatakiwa tufanye kazi zote za ofisi, kitu ambacho hakiwezekani. Mungu ametubariki tofauti tofauti. Ruhusu watu wengine pia washiriki katika kazi ambayo unayo, kazi ambayo umebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuifanya. Usife na kazi peke yako mwenyewe. Tuna hiyo tabia pia ambayo tunahisi kwamba pengine Mwenyezi Mungu ameshanipa mimi hii, kwa hiyo kazi yoyote inayohusiana na hii basi lazima niifanye mimi. Akitokea mtu mwingine hapo tayari ni fujo, tayari ni ugomvi. Hiyo ni kukosa upendo, hiyo ni kukosa busara. Mungu alikubariki wewe, lakini haimaanishi kwamba Mungu alishindwa kuwabariki watu wengine. Aliwabariki na wao pia, akawapa uwezo wa kuweza kufanya kazi kulingana, pengine hata vizuri kuliko wewe. Kwa hiyo ruhusu kazi ya Mungu iweze kuendelea, ruhusu jamii ya watu waweze kupata maendeleo. Usifunge mianya, usifunge baraka kwa ajili ya watu wengine na kuhisi kwamba baraka hizi ni kwa ajili ya mimi na watu wangu tu, baraka hizi ni kwa ajili ya mimi na watu wa sehemu yangu tu. Hapana, baraka ya Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya watu wote. Na hicho ndio Kristo anachotuambia siku ya leo kwamba baraka ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wote. Tuondokane na hiyo majivuno, Tuondokane na hiyo kiburi cha kuiona kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenibariki, basi baraka hiyo ya Mwenyezi Mungu lazima ibaki kwangu peke yangu. Jambo la pili ambalo tunaliona katika somo letu la Injili, Kristu anaonya juu ya kukosesha watu, kutoa mafundisho ya uongo. Si swala kuhubiri tu, tunaweza tukatoa mafundisho ya uongo. Tunayo tendency kwamba watu wanalalamika kwamba mbona miujiza inatendeka kwa makanisa mengine lakini sio kanisa Katoliki. Tumesikia katika mafundisho ya leo kwamba cha kwanza, baraka ya Mwenyezi Mungu ni kwa watu wote. Juu ya uponyaji, Mungu anachagua mtu yoyote anaona kwamba anastahili kumpa huduma ya uponyaji. Lakini pale uponyaji unapobadilika kuwa chanzo cha biashara, ndio mwanzo wa kukengeuka, ni mwanzo wa kuwapoteza watu katika ukweli. Na Kristo anaonya hilo kwamba ole wake atakayepoteza, atakayepotosha watu wangu, atakayepotosha hawa walio wadogo. Hawa walio wadogo imetumika lugha ya picha, udogo kiimani, sio udogo katika umri. Hapana, unaweza ukawa mkubwa kiumri lakini ukawa ni mdogo kiimani. Sasa mtu yeyote kwa sababu akatumia, kwa sababu huelewi neno la Mungu vizuri, kwa sababu ya udogo wa imani yako, mtu akaamua kukupotosha, akakupeleka sehemu ambayo haistahili. Kristo anasema ni afadhali mtu afungiwe jiwe akatupwe baharini, maana yake hastahili. Lazima mtu atoe mafundisho ambayo ni sahihi juu ya Kristo, juu ya uponyaji, juu ya karama ya Mwenyezi Mungu. Na hicho ndio kinachohitajika. Lazima tuondokane na hicho kilema ambacho cha kutoa mafundisho ya uongo. Jambo la tatu, kukata mikono, kung'oa macho, kung'oa miguu, ambayo inatupelekea tuanguke katika dhambi. Hii ni kumaanisha nini? Je, ninapofanya kosa nichukue kisu nikate jicho langu kwa sababu jicho limenikosesha? Ama kwa sababu mdomo wangu umetoa kauli mbaya nichukue kisu niukate? Ama pengine kwa sababu ya hasira yangu nikaamua kumpiga mtu teke nichukue kisu nikate mguu wangu? Ama kwa sababu ya hasira yangu nikachukua mkono wangu nikampiga mtu kofi nichukue kisu nikate mkono? Hapana. Tukifanya hivyo, turudi katika mawazo ya Mahatma Gandhi kwamba tukichukulia kila neno kama lilivyo, tukisema jicho kwa jicho, maanake dunia nzima itakuwa giza, maanake tutakuwa wote vipofu. Tukirudi katika historia ya kanisa, tunaona moja kati ya watu wakubwa ambao waliweka mafundisho mazuri juu ya kanisa ni Origen, ambaye alitoa mafunzo mazuri ambayo mpaka leo kanisa ina mwenzi mafundisho yake. Lakini kanisa limeshindwa kumpa hadhi ya utakatifu kwa sababu alishindwa kuelewa maana ya maandiko haya, kwa sababu aliona moja kati ya kikwazo, moja kati ya changamoto ambayo inamfanya kushindwa kumwona Mwenyezi Mungu ni sehemu yake ya uzazi. Tuseme hivyo, sehemu yake ya uzazi. Aliona kwamba hiki ni kikwazo kinachonifanya nishindwe kumwona Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa Kristo alishasema kitu ambacho kinakufanya ushindwe kumwona Mwenyezi Mungu lazima ukikate. Alishindwa kupambana na hicho kilema, akaamua kukikata ili kuweza kubaki salama na kumtumikia Mungu kwa uaminifu zaidi. Na kanisa linashindwa kumtangaza mtakatifu kwa sababu alichukua maandiko matakatifu kwa nadharia. Mimi na wewe tunafundishwa nini siku ya leo katika injili hii? Tunapoambiwa kukata mikono yetu, tunapoambiwa kung'oa macho yetu, tunapoambiwa kukata miguu yetu. Tunavyo vilema ambavyo vinatufanya tushindwe kupata maendeleo ya kimwili na kiroho. Tunayo malengo mengi kama familia, tunayo malengo mengi kama mtu binafsi, Tuna malengo ya kufanya biashara mbalimbali, lakini katika kufanya biashara hizo mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia, ambazo Mungu anataka tujalie, Mungu anatupatia, tunacho kilema cha kushindwa kutunza fedha, kutunza rasilimali ambayo inatufanya biashara yetu, mambo yetu yaweze kusonga mbele. Hivyo ni vilema. Unapoiona hela, kila hela unaona ni chupa ya bia, kila hela unaona ni chupa ya whisky, kila hela unaona chupa ya konyagi. Hicho ni kilema ambacho mimi na wewe lazima tukikate. Ni afadhali tuingie bila kinywaji katika ufalme wa Mungu kuliko kufanya biashara na kinywaji kwa pamoja. Lazima tuelewe somo kwa mtindo huo. Tunazo familia, tumefunga ndoa, lakini unapofunga ndoa bado na kimada huko pembeni. Unataka utumikie ndoa na pia utumikie kimada chako, nyumba ndogo yako. Kristo anatuambia ni afadhali ukate hicho kimada chako, ubaki njia kuu, ubaki na familia yako, kuliko kwenda na vyote viwili utapotea. Hiyo ndio mguu wa kung'oa, huo ndio mkono wa kukata, hilo ndio jicho la kung'oa. Tusiende kwa nadharia, kwa sababu tutabaki vilema kwa maisha. Lakini tukibaki na ukilema wa kiroho, hasa kukata zile nafasi za dhambi zinazotufanya tushindwe kumwona Mwenyezi Mungu, hizo ndiyo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anataka mimi na wewe tuvikate. Cha kwanza, kuhisi kwamba nimebarikiwa zaidi, wengine hawatakiwi, tukate hicho kilema. Cha pili, kutoa mafundisho ya udanganyifu na kupoteza roho changa, roho zile ambazo hazijakaa vizuri katika kiimani. Huo ni udanganyifu. Na cha tatu, vilema ambavyo vinatufanya tushindwe kupiga hatua ya kiroho na ya kimwili, kushindwa kuzihudumia familia zetu vyema, kushindwa kufanya tafakari nzuri ya kiroho. Hivyo ni vilema ambavyo mimi na wewe lazima tuvikate, na lazima tuvikate sasa, si baadaye. Muda hautoshi, muda si rafiki. Kristo anatualika siku ya leo tuweze kuving'oa hivyo vitu, hiyo mikono, hiyo miguu, hayo macho ambayo yanatufanya tuwe mbali na Mwenyezi Mungu, macho ambayo yanatufanya tushindwe kuona upendo wa Mwenyezi Mungu, macho ambayo yanatufanya tushindwe kuonja hamu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, hamu ya kupenda wake zetu, hamu ya kupenda waume zetu, hamu ya kupata maendeleo ya kimwili na kiroho. Mwisho wa siku tutaona tumelogwa, mwisho wa siku tutaona tunadhulumiwa. Lakini vyote hivi ni kwa sababu tumeshindwa kushinda vilema vyetu ambavyo vinatufanya tushindwe kumuona Mwenyezi Mungu. Tunashindwa vile vilema, tunashindwa kuvikata, bado tunataka tuendelee kuvikumbatia. Tumuombe basi Bwana wetu Yesu Kristo aweze kutusaidia katika Dominika hii, tuweze kweli mimi na wewe kuweza kukata vilema, tuweze kushinda vishawishi, tuweze kubaki na ukilema wa kiroho, yaani kukata zile dhambi ambazo zinatufanya tuondokane na upendo wa Mwenyezi Mungu, kukata ile kilema, kukata ile miguu, kuondoa yale macho yanayotufanya tusione mwanga wa Kristo na tunaishia gizani. Tumsifu Yesu Kristo.